Amen. Labda kabla kuendelea nianze na baba mmoja hapa anaitwa nani huyo? Amekuja hapa akiwa na ateseka na jini la kike likimsumbua. Anaitwa nani? Nani? Kevin, yes. Njoo Kevin hapa mbele. Aha. Ndio. Amen. Kevin alikuwa na jini la kike linamsumbua, sogea hapa. Amesumbuliwa kwa miaka 3. Amekuwa akiteseka na jini hilo linamletea mafarakano ya ndoa. Akawa na hali mbaya sana. Ameenda kwa manabii wa maji na mafuta ikashindikana kabisa. Lakini sasa baada ya kuwa amefika hapa amelisikia neno, anatupa ushahidi. Zungumza Kevin, jina lako, unatoka wapi, shida yako na Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kevin Donisian Siaga, ninatoka Tabata Segerea. Ni kweli kabisa nilikuwa na matatizo ya kusumbuliwa na jini mahaba. Na lile jini wakati ameniingia ndani ya mwili wangu alileta mfarakano mkubwa sana mimi na familia yangu. Mimi nilikuwa nakaa familia ya watu 7, mke wangu, wadogo zake wanne na watoto wawili. Toka 2018, 19 mpaka 20. Ilipofika 21 nikasema hata ngoja nijaribu njia nyingine, kwa sababu nilitembea kwa waganga wa aina mbili. Kuna mzee mmoja anatoka Kigoma, nilishaenda kwa ofisini kwake, naye akanifanyia jinsi anavyojua, lakini baadaye ikashindikana. Nikatoka hapa nikapiga simu nyumbani kusini Masasi Mtwara. Nikampigia mama yangu nikamwambia bana, mimi na matatizo 1 2 3. Akasema basi panda basi kesho, sio usubiri, panda basi kesho. Kama una nauli basi mimi nitatuma nauli leo leo ili kesho uje Masasi. Nikamwambia basi sawa. Nilivyoenda kule wakaniangalia jinsi walivyoangalia, akasema kweli una matatizo hayo, lakini haya matatizo yanasababisha na maeneo ambayo unaishi pale Tabata. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya Tigo. Kwa wale ambao maengineer ambao wanafanya kazi Tigo nafikiri watakuwa wanajua vizuri, na kama hamjajua basi nilikuwa pale nifanya kazi ya engineer pale kwenye masuala ya kujenga minara kwa muda mrefu tu. Sema mtaa ambao nilikuwa nakaa mimi Tabata, kile kitendo cha mimi kutoka pale kwenda kazini na kurudi, kile kitendo walikuwa hawakipendi. Kwa hiyo wakaona ni mtu ambaye ni mdogo, anakaa na watu wengi, afu ukiangalia nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi wanakaa kama familia, alafu maisha yalikuwa magumu sana. Sasa akasema huyu mtoto inakuwaje ana maisha mazuri anatushinda hata sisi wenyeji. Kwa hiyo pale walichokifanya mbinu zao chafu wakanitupia ile ili mimi siweze kufanya kazi tena. Na kilichotokea pale nikafungwa kabisa hata na kazi yenyewe, nikawa siitwi tena wala kufuatwa. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuatwa na maengineer, yani wakati mwingine wazungu au wa China wanakuja pale wananifuata saa 12 kamili, wanakuja pale nyumbani ambapo nilikuwa nimepanga, wanaambia uko tayari? Nikamwambia niko tayari, naondoka pale hivyo naenda kazini, nafanya nao kazi wa China na wakati mwingine na wazungu. Jioni wananirudisha na chakula mimi nilikuwa sili magengeni wala kwenye mahoteli haya kawaida kawaida, nilikuwa na chakula sehemu ambao wanakula wao. Mwisho wa siku hali ikawa mbaya sana. Yule jini akawa tena apendi niishi na mwanamke pale. Kadri ninavyoishi na yule mama, ugomvi ndio ulikuwa unazidi kuwa mkubwa sana, kiasi kwamba ikapelekea yule mama akaona hii sasa imeshakuwa taabu. Mama akasema bana, mimi kama kwa maisha yangu naona bora nitoke kwanza afu tuangalie utaratibu unaendaje. Sasa mimi nikamwambia huwezi kuondoka hapo kwa sababu tuna watoto, afu mimi nina kazi nyingi, ninatakiwa kwanza kusafiri. Nilipangiwa kazi ya kwenda Kigali. Ile kazi ikashindikana kwenda Kigali kwa sababu nilikuwa na watoto wadogo. Jumapili, nafikiri Jumapili nitakuja nao mmoja. Huyo mmoja tulimsafirisha Singida. Huyo niliyobaki naye hata mama mchungaji alishamuona siku hiyo kwenye masomo ya nyumbani. Kwa hiyo nitakuja naye hapa mtamuona. Kwa hiyo toka kipindi kile 2020 yule mama akabidi aondoke, akaanzisha maisha yake. Yuko hapa Dar es Salaam, ila tunawasiliana tu kwa njia ya message. Kuna wakati mwingine ukimtafuta naye hivi kumshikisha masuala ya majukumu ya watoto ikawa ni shida.
Jini lilikuwa linafanya nini kwako?
Jini ambaye alikuwa amenifuata mimi ni tulikuwa tunaishi naye kimapenzi pasipo mimi kujua. Umeona, ila ukienda kwa waganga ndio wanakuambia hivyo vitu. Mimi nilikuwa siwezi kuamini. Ila kitu ambacho nakumbuka kabisa, ikifika muda wa kulala, mke wangu nilikuwa sitaki hataki kulala, nilikuwa sitaki alale kitandani. Nilikuwa namshusha chini. Anashuka chini, analala kwenye godoro chini pale. Mimi nilikuwa nalala na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Ikafika wakati nikamwambia naomba mtoto wako wa kike kaa naye kule. Nilale na mtoto wangu wa kiume. Ikaa ni hivyo. Sasa tukadumu vile ilivyofika mwaka ile 20, yule mwanamke akaondoka.
Aha, ngoja kidogo. Kwa hiyo mwanamke Ulikuwa hutaki kumuona kwenye kitanda.
Yaani kwa jinsi ambavyo walinipandikiza na hasira, nilikuwa sipendi kumuona kitandani yani. Yaani sipendi kumuona kabisa. Na akinisogelea hizo ngumi zake sio za kawaida. Na nakumbuka mtumishi tulikuja kupigana kiasi kwamba tukawekana alama kubwa sana kiasi kwamba ya kwanza hii hapa inaonekana. Haya ni meno haya.
Yes. Haya ni meno haya.
Haya ni meno. Na hapa haya ni meno ya mama katika kujitetea.
Ni meno pia.
Kwa sababu nilikuwa na nguvu ambazo si za kawaida.
Ulikuwa na nguvu sio za kawaida.
Za kawaida waliniingiza nguvu ambazo sio za kawaida sana.
Kwa hiyo mama, ngoja kidogo.
Kwa hiyo ndio.
Kwa hiyo mama unamtimua.
Mama Yesu, mimi sikumfukuza, aliondoka yeye baada ya kuona matatizo mkubwa.
Nasema kitandani unamtimua kitandani.
Kwenye kitanda ndio kabisa, sitaki nimuone kabisa.
Umekaa naye hivyo miaka 3 hutaki kumuona.
Toka yani mama nimekaa naye kuanzia 2013, akaondoka mwaka jana.
I say. Kwa hiyo wewe uko peke yako.
Mimi niko peke yangu na kijana wangu mdogo. Sasa ilivyo
Na inakuwaje usiku?
usiku baada ya kuja kwanza kanisani hapa na kutuombea siku ya Jumapili ya kwanza kabisa nimekuja, nakumbuka ulituombea kwa wote. Ukutuwekea mikono leo ulituombea tukiwa hapa. Mimi nilisimama pale. Lakini wakati unafanya maombi pale, kwa kusema kweli nilikuwa na vibrate mwili mzima. Alafu kuna nilikuwa najisikia yani moto unatoka kuanzia kwenye kichwa unazunguka kwenye mabega, mgongoni kote mpaka miguuni. Natetemeka, sema watu walikuwa wananiona pale. Umeona? Kwa hiyo ilipofika muda wa kutoa ushuhuda, alikuwa zamu ya mwisho alikuwa ni yule pale mwenzangu yule pale ambaye tunatoka naye Tabata, Gilbert.
Okay.
Alivyoongea yule, kuna mtumishi mmoja pale alisema, mchungaji, muda umeisha, utaonana siku nyingine.
Sawa.
Mimi sikukata tamaa.
Aha.
Wale wenzangu walibahatika kufuata ofisini, katika watu ambao walitakiwa kufuata ofisini mimi nilikuwa mmoja wapo na wengine wale wawili, Gilbert na kakake. Nikasema yeye kwa sababu wenzangu wameshaenda kule, wataenda kusema kile ambacho wao kinawasumbua, lakini na mimi itafika siku Mungu atanibariki tu, nitakusimama hapa mbele ya mchungaji na mtumishi Askofu Robert, nitaongea naye na nitaiambia kanisa nini ambacho kilikuwa kimenisubu.
Mtosho. Sikiliza kidogo. Sikiliza. Mke yule akawa analala chini, wewe kwenye kitanda.
Ndio. Ndio kitandani.
Na mke akavumilia. Sasa mwanaume hana ndani, ni kama hana mume, yakamshinda.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Akijaribu kuja kwako angalau akulazimishe, mwisho mnangatana.
Yaani ni ngumi za kufa mtu.
Na mwisho akaamua yamenishinda, akatua mzigo, akaondoka.
Akaamua kuondoka.
Kwa hiyo wewe kitandani, ukilala kitandani na hiyo hilo jini unalala nalo?
Sijui katika ulimwengu mwingine, ila wenyewe wanavyoniambia nilikuwa nalala nalo. Na ndio maana walikuwa hawataki nilale na yule mama pale.
Ulikuwa unalala nalo. Ilikuwa linakuzuia, lina wivu.
Ndio.
Sasa okay, baada ya maombezi ndio ikatokea yaliyotokea pale, moto ukatoka huko kaona.
Kwanza kwenye mishipa inayotoka shingoni kuja mgongoni, mabega yote kuja kushuka hivi mpaka miguuni. Moto ulikuwa unatembea.
Kadri maombi yanavyoendelea ni moto unawaka.
Moto unazidi kutembea. Na kingine kabla sijasahau, wakati jini ninalo nilikuwa nina maumivu ya moyo makubwa sana. Kiasi kwamba mama akilala chini maumivu yale hamna. Yeye mama akisema leo ngoja nilale kitandani, kiubishi ubishi tu. Ujue hapo yani kwamba yeye miguu yake itaenda hivi, mimi kichwa changu kitakuwa huku, miguu inaenda hivi. Yani nakutana miguu yangu inaenda kwenye kichwa chake na yeye miguu yake inakuja kwenye kichwa changu. Hivyo. Nikisema nimgeukie, shida inaanzia pale. Shida inaanzia hapo. Maumivu yatakuja makali, najikuta na msukuma, yani anaanguka chini mpaka nikaa kuna wakati mwingine yani nakaa nalia mwenyewe. Kwa nini mtoto watu namtesa hivi? Ni nini kinafanya hivi? Ndio dada mmoja akatoka akasema, hebu jaribuni njia mbadala, hebu nendeni kanisani. Sasa nikafikiria kanisani niende kanisa lipi? Ila kuna dada mmoja akasema mimi nina maji na mafuta. Basi jaribu kutumia maji na mafuta huku ukiomba vile ambavyo unavyoamini wewe. Katika miongoni ambao watu ambao wametumia maji, mimi mmoja wapo. Nimetumia maji pasipokuwa na msaada aina yoyote kiukweli. Ila natoa rai kwa vijana wenzangu ambao wameingia kwenye majukumu haya. Hali kama ikiwatokea, naomba msikimbilie sehemu nyingine. Mje kwa mtumishi Robert. Msaada wote ndio unapatikana hapa. Na toka siku hiyo nikasema kuanzia leo hii KKKT Tabata mtanisahau mazima, nimehamia Kanani.
Kana makofi katika jina la Yesu.
Jana tulikuwa hapa kwa lengo la kuja kufanya usafi, na katika watu ambao nilikuwa naye karibu sana ni mama mchungaji. Mama mchungaji alinitembelea nyumbani kwangu. Hata ile siku ambayo tunafanya darasa la nyumbani, waliomba waje kufanyia nyumbani kwangu pale. Mama yule namshukuru sana. Tena Mungu ambariki sana mchungaji. Narudia tena, mama mchungaji ubarikiwe sana.
Kwa sababu bila wewe mimi nisingeweza kuonana na huyu mtumishi hapa. Wewe ndio umenisababisha ni mpaka nimesimama hapa. Na ingawa nilikuwa zamu yangu nifike hapa, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilijua nitapata tu siku fursa nikasimama hapa. Kwa hiyo nikaona leo Mungu akanijalia nimesimama hapa, nikasema ngoja nitoe kile ambacho ninacho.
Unayo furaha sasa
Kabisa kabisa kabisa, tena ya kupitiliza.
ya kupitiliza.
Ya kupitiliza kabisa.
Haleluya. Mkeo yuko wapi?
Yuko maeneo ya Vingunguti hapo pale machinjioni.
Unamhitaji sasa?
Namhitaji ndio, hata mchungaji nilimwambia jana.
Aha. Kwa hiyo Mungu akutendee muujiza wa pili, amlete.
Namhitaji ndio. Ndio.
Haya. Jamani, mnaamini amwamini? Haya, ninaomba hapa mkeo anarudi kwako. Na baada ya maombi ya sasa mpigie simu tu.
Sawa, asante. Sawa.
Utashangaa atakavyokupokea. Jini ndilo litatoka na wewe umekuwa huru, jini limeshatoka.
Sawa.
Kimsingi saa hizi unalala vizuri tu.
Nalala vizuri hata sioti njozi, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nikilala pembeni yangu hapa nilikuwa naotesha kuna mtu yaani kama ni maiti ambayo imekufa imelazwa pembeni yangu hapa. Sasa sijajua ndio kwenye usingizi ni yeye, sijui. Ila hicho kitu kilinitokea mara tatu. Nisisahau kabisa hicho kitu kilinitokea mara tatu. Yaani naona kabisa kuna mwili uko hapa. Sasa najiuliza ni maana mtoto yuko huku. Huyu ni nani aliolala? Yuko usingizini hapo. Sasa sijajua ni kama ni yeye, kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio majini yenyewe hayo, unalala na maiti.
Maana ndio iko hivyo.
Sikiliza, sasa amepona kwa jina la,
Ya Yesu.
hakutumia maji wala mafuta, ametumia vitu hivyo vimeshindikana huko. Kafika hapa, hata kumgusa sikumgusa, kwa ushuhuda wake alikuwa kule. Tunapoomba hapo ukiwa huko, Yesu anatembea.
Ni kweli kabisa.
Na watu wanafunguliwa, watu wanapona. Wewe uliokuja hapa leo ni zamu yako. Ukitoka hapa waambie wengine Tabata Kisukuru, waambie wengine huko Gongo la Mboto, waambie wengine huko Mbezi, waambie wengine huko Boko, yuko Yesu anaponya bure bila gharama katika jina la Yesu. Jini limeondoka kwa jina la, hakukanyaga mafuta hapa, hakuna chumvi hapa, hakuna pesa aliyolipa. Kazunguka kote kwa waganga huko Lindi, Masasi, huko wapi wapi wapi, hakuna majibu. Jibu lake lipo kwa Yesu. Mshike jirani yako mwambie na wewe jibu lako lipo kwa Yesu. Na anasema saizi amebadilika, anampenda Yesu, hakuna mtu akumngoa hapa Kanaani. Kwako unanisikia kwa YouTube, tunapatikana Kunduchi. Panda gari kokote unakopanda, njoo njia ya kwenda Tegeta, shuka kituo kinaitwa JKT. Kituo cha kwanza Mbuyuni, cha pili JKT. Shuka hapo, uliza kanisa la Kanaani, utaliona bondeni lina bati jeusi. Ukifika hapo maombezi ni bure. Tunapatikana kila Jumatano jioni na Jumapili asubuhi. Kama alivyopona, unaitwa nani? Kevin kutoka Kisukuru Tabata. Wewe naye unayonisikia kutoka Boko, kutoka Mtongani, kutoka Mbagala, Yesu atakuponya bure katika jina la Yesu. Unawapa ujumbe gani vijana wenye mateso kama wewe? Unawapa ujumbe gani?
Mimi nawapa ujumbe vijana ambao tunakuwa na mateso kama haya. Tusijaribu kukimbilia kwa waganga. Waganga wanatula hela nyingi sana. Mimi ni mmoja ambaye nimetumia pesa nyingi sana. Nyingi sana kiasi kwamba mpaka kuna mtu mzee mmoja, sitaki nimtaje jina lake. Kuna hela ya pesa ambayo ananidai mimi, sijamalizia hela yake kama shilingi 60,000 hivi. Katika dawa ambayo alinipangia nilipe. Umeona? Akasema usipomalizia deni narudisha kila kitu ambacho nimekitoa kwa kipindi kile.
Anakupiga mkwara tu.
Ananipiga mkwara. Nikamwambia basi sawa. Mzee sasa hivi hali ngumu, tutapobarikiwa kupata pesa basi tutakutumia. Hiyo mzee akaenda zake Kigoma, alikuwa hapa Dar es Salaam. Ni mjomba wake, ni mwanamuziki mmoja maarufu sana hapa Tanzania. Sema sitaki nimtaje.
Sawa sawa.
Umeona? Kabla sijasahau mtumishi, samahani kidogo. Mimi nilifungwa kazi zangu zote, lakini cha ajabu leo baada ya kuombewa jana na mchungaji pale. Tulikuwa kwenye darasa pale. Nilivyotoka nje nikawasha simu yangu. Simu ya kwanza kuiona ninaitwa Morogoro, nikafanya ile kazi yangu ya zamani ya engineer.
Minara. Piga makofi na vigelegele. Amen. Sikiliza, hii ni breaking news. Leo hii sasa hivi amekuja kwenye seminar, kapokea muujiza wake leo hii, ameitwa na kurudishwa kazini. Anaenda kufanya kazi Morogoro, ndio milango imefunguka hivyo. Sasa bwana Kennedy, umesema Kennedy?
Kevin, naam.
Kevin, milango ikifunguka si ndio utapotea kabisa?
Mtumishi, kwa kusema kweli nilisha hapa, siwezi nikapotea tena kwa sababu kule nilikotoka, nisipende kuongelea makanisa niliotoka. Kule nilikotoka kwa kusema kweli tunapotea. Yaani karibia kanisa zima tumepotea. Kwa sababu nitatoa ushahidi mmoja mdogo sana, ingawa kanisa sitalitaja.
Kabisa.
Yaani mtu tunatoka kanisani siku ya Jumapili, ibadani kabisa, utakuta baada ya kufika nyumbani tukaangalia majukumu mengine na familia, mtu anapitia baa. Naomba supu nigee na bia mbili hapo, Kilimanjaro au Castle Light. Sasa nikajiuliza, tumetoka kuhubiriwa neno la Mungu jinsi ya kumfahamu Mungu. Leo sasa tunaambiwa tuache kunywa pombe, afu mtu anatoka kule tunakuja tena kwenye baa tunakunywa pombe. Tunaenda wapi? Nikasema hata mimi sifa zote nitampelekea dada yake na Gilbert ambaye yuko Marekani. Yule ndo aliyotusukuma sisi, na siku ya mwisho ambaye anatusukuma sisi tuje hapa. Kiukweli mchungaji, nisiongee dhambi. Tulikuwa tunakunywa bia kabisa.
Okay.
Tulikuwa tunakunywa bia, tulivyopewa zile taarifa mimi nikatoa ushauri pale pale. Nikasema ameongea mtu ambaye yuko Tanzania, hamna kusubiri. Wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi na 10,000, wewe na 10,000. Kwa nini kutoka Tabata kwenda Kunduchi shilingi ngapi? Tukapiga hesabu 500 500 kwenda kurudi 2000. Akasema kwa nini tusiende? Tumekuja hapa siku ya Jumapili ya kwanza kabisa, wengine tuna alcohol kichwani.
I see.
Nikizungumza alcohol kwa wale ambao mnakunywa bia mnajua ni nini. Tukasema tutaenda hivyo hivyo. Madam yule mama asema tukutane na mtumishi. Tulikuja hapa saa 10, tumetoka kule saa 10. Hapa tumefika sijui saa moja moja hivi. Tukauliza baada ya saa ngapi, tukasema saa 5. Tukasema ne, tuzunguke mitaa tuijue mitaa ya huko. Tukawa tunazunguka zunguka hivyo. Ile yote kwa yetu ashukuriwe yule dada.
Kumbe nyinyi mmealikwa na Philo kutoka Washington kule Amerika.
Ndio Philo ambaye ya.
Na wewe ni miongoni mwa ndugu zako walioko hapa.
Wa karibu na tunakaa mtaa mmoja.
Nilikuja kule kwenu sikukuta wewe.
Sikuweza kuwa jirani nao.
Nilimkuta Bwana Philemon na Beko.
Ndio.
Philo kutoka Washington, kokote uliko barikiwa sana. Umeanza kufanya kazi ya kuokoa watu. Kazi njema. Alikeni watu, waambieni watu. Kama unaweza kushare mahubiri haya kwa Facebook, kwa YouTube, waambie watu. Kama unaweza kwenda nyumbani kwa mtu kugonga, waambie. Tafuteni wagonjwa, baraka ni bure. Jini limeondolewa kwa jina la, na sasa kazi Mungu, milango imeanza kufunguka.
Yesu.
Lakini ninaomba mke wako arudi.
Ndio.
Jamani, piga makofi kwa Yesu kama huyu. Amen. Asante sana. Sasa nakuombea.
Ndio.
Bwana Yesu, asante kwa mke wako anaitwa nani?
Esther.
Esther.
Ndio.
Kokote uliko, vifungo vilivyofungwa vilegee. Kwa jina la Yesu na kuamuru urudi kwa mmeo. Kiu na shauku ya mmeo ichochewe mara saba. Asante kwa maana hawa waliokuwa mbali watakuwa mmoja katika jina la Yesu. Fungua baraka kwa familia ya baba huyu na ndugu zake, kila vifungo vilegee, wapate kazi double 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 double, warudi tena kwenye maisha yao mazuri. Chuki na mipango ya giza yote ishindwe. Kila anayemlani, anayembariki katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu.